Ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa maana ya TAKUKURU mkoa wa Manyara imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya pili, yaani kuanzia Oktoba hadi Disemba 2022, ambapo mkazo ulioweka katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika mkoa wetu. Miradi hii ni pamoja na miradi ya sekta ya elimu, afya, ujenzi, na kazi iliyofanyika kwa kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni swala la uzuiaji wa rushwa. Tunao dawati la uzuiaji wa rushwa. Katika eneo la uzuiaji wa rushwa, kwa kuzingatia miradi ile ya maendeleo mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa katika mkoa wetu, TAKUKURU imefanya ufuatiliaji wa miradi 18 ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 9.4 na ilikuwa katika sekta ya ujenzi wa barabara, elimu, afya pamoja na maji. Kwa hiyo katika hiyo miradi ambayo tumefanya ufuatiliaji, miradi minne ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 527,500,000 ilibainika kuwa na mapungufu tofauti tofauti mbalimbali yaliibuka kwenye hiyo miradi, ambapo mchangano wake nitatoa ufafanuzi wa hiyo miradi, changamoto ambazo zilijitokeza kwa kila mradi. Mradi wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambao ulikuwa na gharama ya milioni 150, yaliyobainika ni ucheleweshaji ambao ulisababisha kutokukamilika wakati wa mradi huo, na ilisababishwa na kukosekana kwa mawasiliano miongoni mwa kamati ambazo zinasimamia huo mradi. Na hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kamati kutatua changamoto zao na kuhakikisha mradi unakamilika mapema. Ukamilishaji unaendelea, tukubaliana nao kuhakikisha kwamba mradi huo unasimamiwa vizuri na unakamilishwa kwa wakati. Lakini pia tulikuwa na mradi wa ufunguzi wa barabara wa katika kata ya Sanu huko kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambao ulikuwa na milioni 15, ni 0.6 kilomita unajengwa katika wilaya ya Mbulu. Mradi huo unatumia force account. Kulikuwa na changamoto ambazo zilijitokeza pia kwenye huo mradi, na ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbulu ilikaa na wadau na kukubaliana namna ya kuendeleza utekelezaji wa mradi huo kwa kuzingatia mfumo wa force account. Kulikuwa na changamoto kwenye hiyo force account kwa baadhi ya taratibu zilikuwa zifuate vizuri. Kwa hiyo wilaya yetu ya Mbulu walikaa nao na kuweka taratibu ambazo zinaenda vizuri. Kwa hiyo wanaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba unatekelezwa vizuri. Lakini pia tulikuwa na mradi wa KKK K3 hizo, kupanga, kupima na kumilikisha viwanja, inaitwa KKK. Ni mradi huo ambao ulikuwa katika kata ya Dongobesh, wilaya pia ya Mbulu, una gharimu milioni 162,500. Mradi huo pia ulikwama katika hatua ya mwisho ya umilikishaji kwa wananchi kwa sababu mbalimbali ambazo zilijitokeza. Watu hawakuweza kupewa hiyo nani viwanja hati zao kwa wakati. Wananchi walilalamika, tukafanyia kazi. Kwa hiyo pia Mbulu wamefanyia kazi, wamekaa na wananchi na wametoa elimu, wameelimisha na kuelekeza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika wakati na wananchi wanapata hati zao kwa wakati. Lakini pia kulikuwa na mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kata ya Maretadu Juu, ni unagharimu milioni 200 na wenyewe pia huko katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Mradi huo kilichobainika kwenye uligundulika kutoshirikisha kamati za ujenzi kikamilifu na pia ukiwa na kasi ndogo kwa kuzingatia muda, kuto kuzingatia muda wa utekelezaji wa hatua walizokubaliana. Kamati zilikuwa zishirikishwe, ulikuwa uendi kwa pesi ile iliyokubalika. Kwa hiyo tulikaa nao na kilichokubalika ni kwamba mtendaji wa kata na mhandisi wa mradi ambao ni wasimamizi wa mradi huu kushirikisha kamati za ujenzi. Kamati zote wahakikishe kwamba zinashirikishwa. Lakini pia mafundi wanapaswa kuongeza spidi ya ujenzi ili mradi ukamilike kwa wakati. Kwa hiyo ni mradi ambao pia tuliutembelea. Lakini pia moja ya kazi nyingine tuliyofanya ni uchambuzi wa mifumo. Maeneo ambayo utendaji wa utoaji wa huduma ulilalamikiwa na wananchi kuwa na viashiria vya rushwa, ofisi ya TAKUKURU ilifanya uchambuzi wa mifumo ili kubaini kama kuna mianya ya rushwa, kushauri namna ya kuziba mianya hiyo. Kuna maeneo ambayo tunafanya uchambuzi wa mifumo, kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, yalikuwa na shida, ni wajibu wa sisi kama ofisi kufanya uchambuzi wa hiyo mifumo kuona kuna changamoto gani ili kushauriana namna gani ya kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa Oktoba Disemba 2022 tumefanya jumla ya chambuzi 5 katika sekta ya mapato, na lengo ni kuona kama kuna mianya ya rushwa kwenye haya maeneo ili tuweze kuziba. Sasa nitoe tu ufafanuzi wa maeneo ambayo tuliyafanyia kazi, mambo yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa. Moja, kuna uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa masoko ya biashara, soko la Oxmet iliyoko wilaya ya Simanjiro tuliifanyia kazi. Mambo yaliyobainika huko kwamba moja, ilikuwa hakuna ushuru wa soko uliokuwa unatozwa kwa wafanyabiashara wa soko la Oxmet Simanjiro, hali iliyopelekewa upotevu wa mapato ya halmashauri ya wilaya. Kwa hivyo hapo tulipoteza mapato kwa sababu kulikuwa na hakuna utaratibu wote wa kuwatoza watu ushuru. Kwa hiyo makubaliano, tulikaa na wadau kwa maana ya halmashauri na kukubaliana kwamba waanze mara moja kuanza kutoza ushuru kwenye ile soko ili halmashauri iweze kupata mapato. Lakini pia kulikuwa na uwepo wa wafanyabiashara katika maeneo yasiyo rasmi ambapo wafanyabiashara hao wamekuwa wakifanya biashara pasipo kulipa ushuru. Ina maana maeneo ambayo sio rasmi watu wanafanya biashara na hawalipi ushuru. Kwa hiyo pia tulikaa nao na wao na kukubaliana kwamba kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hao wanaenda kwenye maeneo rasmi yaliyotengwa na halmashauri ili halmashauri hizi ziweze kupata ushuru. Hiyo ni Simanjiro. Lakini pia tulifanya uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa masoko ya biashara katika soko la hapa Babati, inaitwa Silent Inn katika halmashauri ya mji wa Babati. Mambo yaliyobainika ni yafuatayo: kutokuwepo kwa kipengele cha mapitio ya mikataba katika mikataba iliyoingiwa kati ya halmashauri ya mji wa Babati na wafanyabiashara waliojenga vibanda kuzunguka soko la Silent Inn. Lakini pia changamoto nyingine tuliyoona ni kutokuwepo kwa uadilifu wa uwajibiaji wa watendaji waliopewa dhamana ya kukusanya ushuru, hawatoi stakabadhi kwa huduma ya choo pamoja na maji ambayo ni huduma ambazo ziko kwenye haya maeneo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tuliona kwenye soko la Silent Inn hapa Babati mji. Na mambo tuliyokubaliana way forward, tulikaa nao na kukubaliana kwamba mikataba ijayo itakayoingiwa kati ya halmashauri kwenye maeneo hayo wahakikishe kwamba yanafanyiwa mapitio kila baada ya mwaka, kwa sababu makubaliano mengine yalifanyika muda mrefu sana, lakini sasa kuna kubadilika. Mlikubaliana shilingi 1,000, 10,000, elfu ngapi, lakini lazima wafanyie mapitio, wafanye renew hiyo mikataba ili iende sambamba na wakati uliopo. Lakini pia watoza ushuru na mawakala, yani kwa maana watendaji, wanatakiwa kuzingatia utoaji wa risiti kwa huduma hizi za choo na maji ili kuwe na takwimu sahihi za kiasi cha fedha zinazokusanya kwa ajili ya huduma hizo.
Kwa hiyo tumekubaliana nao wafanye haya mambo, kwa hiyo tutafuatilia kuona je, wanatekeleza haya ambayo tulikubaliana. Lakini kulikuwa na swala lingine ambalo tulilifanyia kazi ni uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa masoko ya biashara katika soko kuu la Hanang' lililopo halmashauri ya wilaya ya Hanang'. Kilichobainika ni kwamba makusanyo ya fedha zitokanazo na huduma za choo cha soko yalikuwa hayafuati utaratibu, kwa maana kutotoa risiti na hakuna taarifa ya mapato na matumizi. Kwa hiyo taarifa ya mapato na matumizi haipo, baadhi ya watu watoe risiti. Kwa hiyo tumekaa na wadau na kukubaliana basi waanze kutekeleza hilo. Kwa hiyo tulikaa nao na kukubaliana wafanye hilo. Kwa hiyo tutafuatilia baada ya miezi mitatu tuone utekelezaji wake upoje. Je, haya mapungufu tuliyoona wameyatekeleza au vinginevyo. Lakini pia uchambuzi wa mfumo mwingine tuliofanya ni uendeshaji wa masoko ya biashara katika soko kuu la Mbulu lililopo halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Changamoto tulizozikuta huko ni kuto kuwepo kwa vyoo kwenye magulio na minada. Yaani haya maeneo hayana vyoo sasa na minada inaendelea, wananchi wanapataje huduma? Ni changamoto tuliyokuta pia. Lakini kulikuwa na matumizi yasiyokuwa na uhalisi. Kwa mfano tulikuta 372,000 utozaji wa taka ambazo sio kweli na shilingi 66,000 kama gharama za mafuta, kitu kisichokuwa na cha kweli. Yaani kuna gharama ambazo waliainisha walizitumia, lakini tukiangalia kuna nyaraka zozote zinazothibitisha uwepo wa matumizi hayo. Nayo tulikaa na wadau na kukubaliana yafuatayo. Mkurugenzi aliahidi bajeti ya 2023 2024 wataweka bajeti ya kuhakikisha wanajenga vyoo kwenye hayo maeneo, maana hakukuwa na vyoo wala nini. Kwa hiyo wataweka kwenye bajeti ile ya maeneo pia ya kuwepo na huduma ya choo kwa ajili ya wadau ambao wanakuja kwenye haya maeneo. Lakini pia tulikubaliana mkaguzi wa ndani ya halmashauri afanye ukaguzi wa mapato na matumizi ya hili soko, maana tuliona hizi hela hazina maelezo ya kutosha. Kwa kuwa tuna mtaalamu kwa maana mkaguzi wa ndani, basi afanye ukaguzi wa ndani na awasilishe taarifa ndani ya mwezi huu, kwa maana ya Machi. Atuletee taarifa tuone kitu gani kinaendelea, kuna changamoto gani, kwa maana ya mtaalamu, ili tuweze kuchukua hatua. Lakini pia kwenye huko Mbulu pia serikali za vijiji ambao wamepewa dhamana ya kukusanya mapato walikuwa hawana zile mashine za POS. Maana saa hizi kama unavyojua serikali zinakusanya, zinatoa risiti kwa mfumo wa POS. Baadhi ya maeneo walikuwa hawana hizi mashine za POS. Kwa hiyo hela zinakusanywa kwa njia ambazo haziko sahihi. Kwa hiyo tulikubaliana wahakikishe kwamba mashine za POS zinanunuliwa na ifikapo Disemba 2022 basi haya maeneo ambayo hawana vijiji ambavyo vina mashine za POS basi wawe na POS ili wananchi watoe risiti ambazo zimekubalika kisheria. Lakini kulikuwa na swala uchambuzi wa mfumo